Punguzeni shobo na wachezaji wa kigeni ni maneno ya mwanadada Dorothy ambaye ameweza kuwapa wanawake wa Tanzania ushauri ambao utawasaidia kwa kiasi chake. Dorothy anasema, na washauri wa dada wa kibongo, mwache kuwashobokea wachezaji wa mpira haswa hawa wa kigeni. Wale wachezaji wana wake zao na wana maisha yao hapa, wamekuja kutafuta tu pesa. Hii ilikuja baada ya Hamisa Mobeto kuonekana akiwa na ukaribu wa zaidi na mchezaji Aziz Ki kutokea klabu ya Young Sport Club, ambapo baadaye baada ya kuonekana wakiwa na ukaribu ndipo ambapo mpenzi wake na Aziz Ki akaweza kufuta picha zote kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha kukasirishwa na kitendo hicho, huku Hamisa Mobeto yeye akidai kwamba yeye ni rafiki tu na Aziz Ki, ila hakuna mapenzi yote ambayo au kitu chochote ambacho kinaendelea baina ya hao wawili. Ndipo ambapo mwanadada Doro ameweza kuwashauri wadada kwamba hawa wachezaji wanavyokuja Tanzania basi wanakuja wakiwa na watu wao ambao wapo moyoni na wamewaweka hivyo, huku wanakuja kutafuta tu pesa. Kwa hiyo unavyojipendekeza kwa mchezaji basi kuna mtu ambaye unamuumiza, hivyo waache, kwa kuwa unamuumiza yule mwingine ambaye amemweka moyoni, na sio kwamba wapo kwa ajili ya mapenzi, wapo kwa ajili ya kufanya kazi ili walipwe pesa. Lakini baadaye Mwijaku ndipo aliweza kunyosha maelezo kwamba kama Aziz Ki anaweza kuzagamua Hamisa Mobeto basi aweze kumzagamua kwa kuwa ni free agent ambaye hana mtu yoyote kwa sasa, yupo tu hilo, hivyo sio vibaya wakiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki. Lakini kwa upande wake mwanadada huyo alidai kwamba wachezaji hao wana watu wao ambao wamewaweka moyoni, ambao wanawategemea kwamba huyu mimi ni wangu, wanamtegemea. Hii ilionyesha kumuumiza zaidi baada ya mpenzi wake Aziz Ki kuweza kuonyesha kukasirishwa na kitendo ambacho kilifanyika kwenye siku ya sherehe za mabingwa Tanzania NBC Premier League, ambapo Hamisa Mobeto alionekana akikumbatiana na Aziz Ki, lakini alionekana akiwa ni kama mtu ambao wana ukaribu zaidi, huku wengi wakidai kwamba watu wawili hao ni wapo kwenye mahusiano ya kimahaba.